Tukihangaikia maisha ya dunia yanayopita. Ni muda sasa tumezunguka bila kupata mafanikio, hatupajui tuendako. Shetani ametufumba macho. Tumaini letu lipo, maana Yesu aliacha enzi akaja duniani ili kututafuta tuliopotea. Sasa Bwana asema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu atuita, ni wakati wa kurejea kwake. Tulivyozunguka yatosha, geukeni.
Nilijua tu. Jamani, ugonjwa sasa, sikiliza, nawaonya mapema. We mfuatiliaji wangu wa Tumaini Jema TV, usije ukasema ho, haya unayoongea umeyapata wapi? Nakwambia yote nimesoma. Sasa usije ukaniambia uzoefu moto wapi. Alafu pili, mimi sinatibu. Sinakutana na wagonjwa mbalimbali, wanakuja na malalamiko, wanaleta sera zao, alafu tunawapa mbinu za kivita, na wakienda huko wanafanikiwa na jina la Bwana. Na Pastor Jacobo, ukija hapa kuna vitu vingine sitagusia kabisa mzee, maana sina uzoefu navyo. Shukia hapo hapo mzee, maana kwa kweli inabidi watu hao wapone na jina la Bwana litukuzwe. Yaani tafiti zinasema hivi, kati ya wakina mama au wanandoa 10 walio katika ndoa zao, wanaofurahia ndoa ni wawili tu. Sasa tukianza kwa hesabu hapo wapi hapo? Munze. 1, 2, 3, 10, wawili ndio wanaenjoy, wengine majanga matupu. Ndio unakuta mama amenuna na hasira. Mama hasira kanuna muda wote amenuna. Wewe kuna biashara haikwenda vizuri. Hakuna biashara haijaenda vizuri. Kwa hiyo ni tatizo jamani. Wakina mama, uongo uongo. Ni tatizo. Jamani, tunakubaliana hata mlioko kule mnaotusikiliza kule mbali sana. Tunakubaliana ya kwamba wanandoa hasa wakina mama wengi wanaume wanashuka njiani kabla ya safari haijafika mwisho. Mmenielewa? Hiyo imeeleweka au bado? Una haja niingie tena? Kwa hiyo wanaachwa njiani. Yaani wanaanza wote safari stendi. Kwenye safari kwanza, haina shida. Wote wanaanza vizuri. Safari inaanza. Wanaenda. Wanaenda safarini. Wakifika mahali unashangaa ghafla mwanaume ameshuka, alafu mama ndio moto umewaka sasa. Safari inatakiwa iendelee. Alafu sasa jamaa ukimuuliza vipi, anasema taendelea kesho. Wakina mama wana mikopo kwa wanaume, mikopo. Wamekopwa mpaka yani muda sio mrefu mwanaume ndio maana anenepi kwa sababu kakopwa kweli kweli. Nikiongea hivyo nadhani wanandoa mnanielewa, si ndio eh? Kumbuka mimi ni mchungaji, kwa hiyo naeleza kitafsida zaidi ili mambo yaweze kueleweka. Na inasemekana ya kwamba kati ya wanawake watano, mmoja peke yake katika ndoa ndiye anayefika safarini. Mmoja tu. Sasa jiulize wewe mwanaume, ni wewe? Usije ukaona unadharaulika, unajitangaza, oh, mimi ndio mwanaume, mimi ndio mwanaume. Unajulikana ni mwanaume. Swali, mama anafika mwisho wa safari? Huo ndio wanaume. Uongo wanawake? Sasa upungufu wa nguvu za kiume ni moja kati ya tatizo kubwa sana. Mpenzi mtazamaji wa TV ya Tumaini Jema, hata yeye mwenyewe anajua. Hebu nipungie kwa mbali kama ni kweli, si unaona? Hata wewe ni shahidi ya kwamba Ni moja ya kati ya ugonjwa, ni sawa na magonjwa mengine. Sawa ilivyo magonjwa mengine kama presha na magonjwa ya kisukari. Ugonjwa huu ni hatari, umeleta shida na migogoro mikubwa kwenye ndoa. Wazee, wachungaji wenzangu na wazee wangu wa kanisa, msione watu hata watoi zaka na sadaka, watu wamenuna. Hilo likitimia vizuri, watu wakapona, watoto watakula vizuri, baba atakula vizuri, maisha yataenda vizuri, hata katika jamii mambo yataenda vizuri. Migogoro mingi, sasa shida iko hapo, iko hapo hapo kwenye nguvu za kiume. Wanaume ndio wagonjwa kabisa. Na ukisikia mwanaume unaitwa wewe mwanaume wa da, inabidi upigane mno. Maana wanaume wa da inajulikana wanakula chips tu, kasoro karosi. Nikatimuliwa kwenye meza. Upungufu wa nguvu za kiume ni nini? Ni hali ya kushindwa kufanya mapenzi kikamilifu au kushindwa kusimamisha vizuri. Nikisema kusimamisha inaeleweka. Shughuli ya tendo la ndoa huhusisha akili. Sikiliza. Hali ya upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya kushindwa kufanya mapenzi kikamilifu, kufanya tendo la ndoa kikamilifu, au kushindwa kusimamisha vyema via vyake vya uzazi. Sasa sikiliza. Shughuli za tendo lile takatifu Mungu aliyoliumba bustanini Edeni, inasemekana lilikuwa ni la kiwango. Baada ya dhambi likapunguzwa. Lilipopunguzwa na wanadamu tena wakaendelea kupunguza. Nitakupa sababu hapo wamepunguzaje. Sasa huku wanavyoendelea kupunguza na tatizo linaendelea kuwa shida. Leo wazee wamekuwa bora kuliko vijana. Na wahurumia mnaenda kuolewa. Muulize mtarajiwa yuko vizuri. Kwa hiyo shughuli za tendo hili zinahusisha sehemu kubwa zifuatazo. Sehemu ya kwanza, akili. Sehemu ya pili, kuna kitu kinaitwa vichocheo, Waingereza wanaita hormone. Sehemu ya tatu, kuna kitu kinachoitwa neva. Sehemu ya nne inaitwa hisia, feelings Waingereza wanaita. Sehemu ya tano inahusisha mirija ya damu. Sehemu ya sita inahusisha misuli, Jambo la kwanza akili, jambo la pili hormone, jambo la tatu neva, jambo la nne hisia, feelings, jambo la tano mirija ya damu inayosafirisha damu, jambo la sita misuli ya kule kwa bibi. Sasa tafiti zinaonyesha ya kwamba kuwa kati ya wanaume watano, basi mwanaume mmoja peke yake ndiye mwenye uwezo wa hizo tunaita nguvu za kiume. Ndiye mwenye uwezo, ndiye ambaye ana afya kamilifu kiakili. Kwa hiyo ndio maana niliwaambia wote ni wagonjwa. Kama mama hafiki mwisho wa safari, wewe mwanaume ni mgonjwa wa akili. Ni mgonjwa wa akili kiakili, ni mgonjwa wa akili, homoni ziko pungufu, wewe una matatizo ya neva, wewe una matatizo ya hisia, wewe una matatizo ya mirija ya damu, lakini una matatizo ya misuli ya via vyako vya uzazi. Na hiyo inakupeleka kupata kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Na hivyo ikupelekea kwa msongo wa mawazo, unaweza ukawa kichaa. Na sio kichaa, humo ndani mnakuwa vichaa wawili, mama na baba wote vichaa. Mama enjoy, baba ndo stress kweli kweli. Vichaa wawili wako ndani ya nyumba. Haya maendeleo, mtaomba humo ndani, mtafanya maombi wapi? Hakuna maombi. Kila mtu ana stress zake. Mwanamke kanuna huko hafiki mwisho wa safari, baba naye kanuna kanuniwa hafiki, kila akijitahidi wapi, anaishia tu anapanda hapa kanisani, mwisho akifika kiwanja cha kanisani chali hoi bin tabani. Upungufu wa nguvu za kiume huashiria kutokuwa sawa kiafya. Ukiwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, wewe una matatizo ya kiafya. Hivyo ni tatizo linalohitaji tiba. Wanaume mlioko hapa, kama mna hilo shida hiyo, mnione. Sio nitawapa practical, yani kivitendo sijui, lakini kwa theory, yani kinadharia, nitakupa na nitakuelekeza nini kitakachofaa utibiwe kisaikolojia, kwa sababu inaweza ikawa hili huwa ni tatizo la kisaikolojia au linaweza likawa ni tatizo la kibiolojia, la kiafya. Wengi wameenda kutafuta dawa moja inaitwa Viagra. Ngoja niwape kisa kimoja. Baba mmoja hakuwa anafika kiwango kinachostahili kwa mke wake, na hivyo akaambiwa aende kununua hiyo dawa inaitwa Viagra. Na alipoenda akainunua, akaja nayo kwa mke wake. Alipofika kwa mke wake, kumbe yule baba hakuwahi kujua kwamba ana pressure. Alipoenda kuitumia ile dawa, akainywa kile kidonge saa moja kabla ya tendo. Alipoenda shughuli ile ilipoendelea, safari ilipoendelea, ni kweli siku aliupiga mwingi sana, ila mwisho wa siku mishipa ya ubongo ilipasuka na alikufa. Njoo unione nikupe mbinu. Sasa tatizo hili huwanyima watu raha na kupelekea kuwa na mawazo, migogoro katika mahusiano. Watu wenye changamoto hii mara zote wanahitaji dawa zisizo na madhara. Dawa zisizo na madhara ndio tiba tosherevu kwa watu wenye matatizo ya nguvu za kiume. Na hili dawa zisizo na madhara ni dawa inayoitwa lishe ya virutubisho. Lishe ya virutubisho, mtindo wa maisha. Tunarudi kule kule mwanzo, vinavyotokana na mimea na matunda hubadilisha mitindo yako ya maisha, lifestyle changes, itakupeleka kuwa imara na bora katika kuhakikisha safari inakuwa salama salimini na yenye furaha. Nitajuaje na upungufu wa nguvu za kiume? Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ziko saba. Dalili ya kwanza ya kwamba wewe una upungufu wa nguvu za kiume, ya kwanza ni kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa kwa mara nyingine. Kwa lugha nyingine, safari moja chari, kesho mtondogo, tutaonana tena kwa safari nyingine. Harudi tena. Hiyo ni dalili wewe una tatizo la nguvu za kiume. Kwa hiyo tendo unatakiwa lirudiwe. Kuna watu wanasema kwani natakiwa lirudie mara ngapi? Ni kweli inaweza ikawa mara moja, lakini lenye afya. Usimwache mwenzio njiani. Hawa wakina mama wana mastress mengi sana, ukiwacha njiani, hilo tendo linawasaidia kupunguza zile homoni za hasira. Unashangaa kama kamama ka watu kakipita mtoto kofi, kumbe ana hasira zake. Unashangaa mama anavunja vunja vyombo huko na mahasira. Rifike mwisho. Haleluya. Fikeni mwisho jamani. Wakina baba, okoeni wanawake hawa, wafikisheni mwisho wa safari. Haleluya. Wakina mama, haleluya. Wafike wasifike? Hey, wafike bwana. Sababu hizi zinaweza kuwa za kimaumbile au za kisaikolojia, au zinaweza zikawa na mchanganyiko, yaani mchanganyiko wa sababu za kimaumbile na sababu za kisaikolojia. Mtu anaweza akawa ni kweli ana na ngoja, unajua swala sababu za kimaumbile hapa wanasema kwamba maumbile yanaweza akawa madogo. Sikiliza, mchagua jembe sio nini? Kila jembe linalima, inategemea na ufundi wako. Haleluya. Ufundi tu pale unahitajika, sio swala la maumbile. Ukishapona kichwani, umbile hata liwe dogo kiasi gani, mambo yanakwenda, mwisho wa safari unafikika. Sasa baadhi ya sababu hizo za kimaumbile au za kisaikolojia, maumbile au saikolojia, ziko sababu zifuatazo. Moja inakuwa ni msongo wa mawazo. Mwanamke, usimuone mwanaume hawezi kufika mwisho, inawezekana ana msongo wa mawazo, depression. Hakikisha unashughulika na msongo wake. Unajua performance ya mwanzo wa ndoa inatakiwa iwe endelevu. Hapa katikati akipata shida, Inaweza ikampelekea kiwango kile cha mwanzo kikapungua, sababu ya msongo wa mawazo. Jambo la pili, inaweza ikawa sababu za kimaumbile na za kisaikolojia. Inaweza ikawa ni matumizi ya madawa ya kulevya, ikiwa pamoja na pombe. Wanywaji wa pombe wengi wana matatizo hayo, lakini wale wanaotumia dawa za pressure, hypertensive drugs, pia huchangia kuwa na ile tatizo la msongo wa mawazo, kwa sababu ile misuli na neva, hizi dawa zinaathiri yale mawasiliano. Damu zinatakiwa zishuke kwa wingi pale. Kwa hiyo watumiaji wa hizo dawa inakuwa ni changamoto, na ukichangia pia na msongo wa mawazo unapelekea kuna homoni moja kwa mwanaume ambayo inafanya kazi hiyo, inaitwa testosterone hormones. Hii homoni inatakiwa iwe katika kiwango tosherevu cha juu. Sasa ikiwa anatumia hizi dawa zinashusha kile kiwango. Sababu nyingine ya kimaumbile na kisaikolojia ni mawazo mengi na uchovu. Mawazo mengi na uchovu inaweza ikawa ni sababu inayopelekea matatizo ya kikazi, hadhi yako kazini, vinaweza kuchangia kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa kama umebezwa sana kazini au jiona kutotimiza kazi yako ipasavyo. Inawezekana malengo yako kutoyatimiza, inaweza kupelekea moja kwa moja na mahusiano yako kushuka na uwezo wa tendo kuwa chini. Lakini pia kuwa na umri mkubwa nayo ni changamoto mojawapo ambayo inapelekea hii homoni inayoitwa testosterone hormone kushuka katika kiwango cha asilimia ya chini kabisa, na hivyo kiwango hicho kushuka na uwezo wa kufanya kazi au tendo hilo kushuka. Mahusiano yaliyopo baina ya mwanaume na mwanamke, mna mahusiano gani? Inawezekana migogoro mingi sana. Hiyo migogoro inapelekea shida hiyo kuwa na migogoro mingi inaweza ikapelekea mwanamke au mwanaume kukosa hamu na uwezo na furaha katika mahusiano, na hivyo kupelekea kuchangia kukosa hamu ya kufanya lile tendo. Sababu nyingine ya kisaikolojia ni matatizo ya kiafya kama vile magonjwa ya tunaita chronic disease au matatizo ya kiafya ya kudumu ya muda mrefu, chronic diseases, ambayo inaweza ikawa ni tatizo la kisukari, pressure na matatizo mengine ya magonjwa ya moyo, tatizo la kansa la muda mrefu, hali ya kuwa na unene uliozidi, yani obesity, kitambi. Wewe unafuga kitambi unapeleka wapi? Yaani wewe utaisha sekunde 4. Sababu dalili ya pili ni kutokuwa na uwezo wa kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja. Hii ni dalili inayokusababisha kuonyesha ya kwamba wewe una tatizo la msongo wa mawazo. Dalili ya tatu, kutokuwa na uwezo wa kusimamisha via vyako vya uume kwa muda mrefu, au unasimamisha lakini legevu. Mlishaona yani mpaka inapigwa jeki. Yaani unaweza ukapiga jeki kutu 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 kutu. Unaweza mwamba kalala. Mwamba anapigwa jeki na mama wa watu, anakazana kupiga jeki wapi? Zile mashine za mwanzo zamani za mafuta si mnazifahamu? Anapiga kutu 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 kutu. Unasikia nashtuka. Wake mara ho. Hiyo dalili. Ukiona hivyo tayari jogoo wa wiki. Jogoo wa shamba huyo. Dalili ya nne, kuwahi kufika kileleni mapema. Kuwahi mwisho wa safari mapema ni dalili ya hiyo ni dalili ya tatizo la nguvu za kiume. Usiwahi kufika, unafikeje? Yaani unafikeje kwa mfano? Ukiona unafika mapema, yani wewe sekunde 30 umeshafika mwisho. Dakika ngapi umefika mwisho? Hiyo ni dalili ya kwamba wewe tayari una tatizo la nguvu za kiume. Kuchoka sana baada ya tendo la ndoa, hata kukinai kabisa, hata kusikia kichefuchefu. Nyewe wakina mama mnaelewa kwenye ndoa huko, mimi sijawahi, lakini nasikiaga hivyo kwamba yani anafanya, akishamaliza kufanya hatamani, anasikia kama harufu, kama kitu kinachonuka, kama chefuchefu, anatamani kutapika. Huyo ana tatizo la nguvu za kiume. Wakina mama mnipungie kama basi pungia moyoni. Nitaka kuwauliza kwamba kama kuna mmoja anapitia, punga mkono. Nikairisha. Haya, pungia moyoni jamani, pungia moyoni, maana unajua unayoyapitia. Na wewe Tumaini Jema punga, tulizia hapo hapo, usipunge sana. Dalili ya sita, kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa, baada ya tendo la ndoa. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe una tatizo la nguvu za kiume. Wakati ukifanya lile tendo, wewe mwanaume, wewe baba, unasikia maumivu, au baada ya kumaliza tendo unasikia maumivu, hiyo ni dalili ya kwamba una upungufu wa nguvu za kiume, na hivyo unahitaji tiba. Na hii hiwapelekea wale wapiga punyeto maarufu. Kama mwanaume, wewe kijana, ndio maana nyewe dada na mnauliza wao wachumba wenu, mwaulize, msije mkatuletea shida si wachungaji kuwaombea tena na kushughulika na migogoro, eti kwamba wewe muulize mapema, ulishawahi kupiga punyeto? Muulize huyo mwanaume akwambie. Wewe mama, kama kwenye ndoa unashangaa unakutana na hayo matatizo, jogoo kidogo kalala, uelewe huyu jamaa alikuwa anapiga punyeto. Wapiga punyeto wanaume, pungeni mkono, mpungie moyoni. Dalili ya saba ni kuchelewa sana kufika mwisho wa safari, au kushindwa kabisa kufika mwisho wa safari, mpaka yule mama anahisi maumivu. Sasa sio tena furaha, ni maumivu. Hiyo ni shida ya kwamba tatizo sio kwamba ufike ukae dakika 40 au dakika 50 au dakika 60 au dakika 10 20. Inategemeana na kwamba ninyi nyote mna mahusiano gani. Hata dakika 2, dakika 3, dakika ngapi inatosha vile mlivyojiandaa na mlivyo na mahusiano. Sasa sababu za upungufu wa nguvu za kiume, jambo la kwanza, sababu za msingi zinazopelekea nguvu za kiume kutokuwepo kwa watu wengi. Moja, uzito kupita kiasi au unene uliozidi. Sababu ya pili, ulaji holela wa vyakula vyenye mafuta mengi na sukari. Wakina baba, wewe unayenisikiliza Facebook kule kwenye akaunti ya Carlos, na wewe Tumaini Jema TV, na wewe mlio katika mkutano na kule nyumbani, hakikisha unapunguza mafuta kwenye chakula. Hayo mafuta yatapelekea shida, kuziba mishipa inayopeleka damu kule. Damu zinatakiwa kwenda kwa wingi, hivyo hata nerves ambazo zinapeleka feelings, hisia zitapungua. Hakikisha wapendwa, mafuta na sukari, wewe mwanaume epuka. Semeni amina. Mkawaambia waume wenu wapunguza hayo vitu hivyo. Sukari sukari tu naunga mpaka na mezani. Wale wavutaji wa sigara na unywaji wa pombe nao ni shida. Kuwa na mawazo na wasiwasi. Moja kati ya tiba ambayo wewe mama nakupa dawa sasa leo, wewe ambao unapitia changamoto ya safari inaishia njiani, hakikisha unatibu wasiwasi wa mume wako. Kama leo hakufanya vizuri, mwambie haki, yani kesho au baadaye utafanya vizuri kwa kiwango, na msaidie. Wanasema usiwe kama nani lililolala hapo halina hata alijisogezi. Haleluya. Kuwa na tatizo la kibofu cha mkojo kwa wanaume nayo ni sababu inaweza kupelekea kushindwa kufika kwa kiwango kinachohitajika. Matumizi makubwa ya dawa zenye kemikali za kutibu magonjwa kama kansa, vidonda vya tumbo, kisukari, presha na magonjwa ya moyo. Hiyo ni sababu. Tiba za kujichua kwa muda mrefu. Tabia za kujichua. Mwanaume anajichua vile vyeo vyake vyote, anajichua na anaona ndiyo njia bora. Siku akioa, yani ni tabu, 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 tabu sana. Tunaombea, tunasema wanawake wana mapepo, hawana mapepo, wana mastress. Umri hasa wazee, hii yote ni sababu inayopelekea. Sasa ninawezaje kuhakikisha kwamba ninakuwa na nguvu za kiume? Moja, kula lishe bora. Na lishe hapa inayozungumzwa hapa ni kuhakikisha kwamba unaepuka ngano, vyakula vya ngano na matumizi ya sukari kwa wingi. Epuka ngano, chapo, chapati ziepuke, epuka ngano, epuka sukari, vyakula vyenye sukari kwa wingi, epuka soda hizo nini, achana na hivyo vitu hivyo. Kula kitu kinachoitwa ongeza matumizi ya matunda, mboga mboga kwa wingi.
Hii inaweza kusaidia kutibu tatizo lako la kutokuwa na nguvu za kiume. Jambo la pili, epuka matumizi yaliyokithiri ya vyakula na vinywaji vyenye kafeini kwa wingi. Soda zote, majani ya chai, tumbaku, vyote, soda kwa aina zake zina kafeini, zitawafanya shida. Huyo mwanamke akipata kaka jamaa kamwamba fulani kana uwezo, utasaurika. Kwa hiyo epuka kabisa. Na wewe ulio hapa kwenye mkutano na wewe unanisikiliza kupitia Tumaini Jema TV, hakikisha mwambie mume wako aache matumizi ya kafeini. Kafeini ile inaongeza pressure. Ikiongeza pressure kidogo tu, hali mbaya, haufiki popote. Mapigo ya moyo yanaenda kasi. Na ile kitu inahitaji nguvu bwana. Inahitaji uwe na uwezo, uwe na misuli, uwe na uwezo mkubwa ili mambo yaweze kwenda barabara. Sasa kidogo tu pressure umemaliza. Sasa nimechoka, nimechoka. Ndivyo wanapokuja wanatuambia. Yaani mwanamke anakuja analalamika, ana misongo, unadhania anaumwa. Ukimuuliza vizuri anakuambia kwa kweli, yani mimi hata siumwi ila nina matatizo kwenye ndoa. Ukichimba kwa ndani unakutana na changamoto kama hizo. Wanaume, acheni matumizi ya kafeini na vyakula vya aina hiyo. Jambo la tatu, tumia kitunguu saumu kwa wingi. Wanaume, tutumie kitunguu saumu. Tumieni kitunguu saumu, ni dawa. Itarekebisha hiyo misuli na zile nevu zitakuwa katika uimara bora kabisa kupeleka hisia na feelings kwa muda mrefu. Tumia kitunguu saumu. Wanasema kitunguu saumu kina kitu kimoja kinaitwa selenium. Selenium hii husaidia kuondoa sumu mwilini, na mambo haya mawili muhimu, yani kitunguu saumu kina hii selenium, yani mambo haya husaidia kuongeza spidi ya mbegu za kiume, lakini pia kitunguu saumu kina kitu kinachoitwa allicin ambayo husaidia kuongeza msukumo wa damu kwenda kwenye via vya ume vya uzazi. Na hivyo unashauriwa kuongeza matumizi ya kitunguu saumu kwenye chakula unachokipika. Vile vile unaweza kutafuna punje zake. Tafuna punje mbili kila siku, kila siku punje mbili. Lakini pia 2 hadi 3 zitasaidia kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda vizuri. Lakini jambo la nne la kusaidia ili urejeshe familia, urejeshe amani ya ndoa, urejeshe tumaini kwenye familia, urejeshe mambo yakae vizuri. Jambo la nne, ulaji wa ndizi mbivu. Kula ndizi kadri inavyowezekana. Ndizi ni chakula kizuri kwa ajili ya afya ya via vya uzazi kwa mwanaume. Ndizi zina kimeng'enyo kimoja kinachoitwa bromelain ambacho husaidia kuziweka sawa homoni zinazohusiana na tendo la ndoa, yani testosterone. Pia ndizi zina magnesium, zina vitamini B1, zina vitamini C. Vitu hivi ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza mbegu na kuweka uimara. Ndizi mbivu, kula kwa wingi. Jambo la tano, ulaji wa mbegu za maboga. Mbegu za maboga. Mbegu za maboga zina kiasi kingi cha madini ya zinki ambayo ni muhimu katika kutengenezwa kwa mbegu za kiume na homoni inayoitwa testosterone hormones ambayo inahusika katika tendo lile. Lakini habari njema ni hii, mbegu za maboga zina vitamini B, vina vitamini C, vina vitamini D, vina vitamini E, vina vitamini K ambazo zote ni muhimu katika kuongeza idadi ya mbegu za kiume. Vile vile mbegu za mboga mboga zina madini ya calcium, potassium, lakini pia zina madini ya phosphorus na calcium. Zote hizi zinahusika katika kuhakikisha nerve, misuli ya via vya uzazi vya mwanaume vinakuwa imara, na mwisho tufike mwisho safari. Jambo la sita, ulaji wa mboga za majani kwa wingi. Wanaume, hapa hakuna nyama baba, hakuna nyama wala samaki. Mboga za majani kwa wingi kadri inavyowezekana. Mama, mboga za majani zinasaidia nini? Sikiliza hapa. Mboga za majani zinapunguza homoni inayoitwa estrogen kwa mwanaume. Estrogen ikiwa juu, testosterone hormone ikishuka. Testosterone hormone ikishuka, ndugu yangu, hata sekunde 5 ufiki.
Hiyo ukiona mwanaume haendi kwa muda mrefu na wewe mama haufiki huko unakotaka, elewa kuna homoni inaitwa estrogen hormone imepanda zaidi. Kwa hiyo mboga mboga za majani zina kichocheo kinachoshusha hii homoni inayoitwa estrogen, na hivyo testosterone hormone inayohusika katika tendo la ndoa iwe juu, kuhakikisha kwamba mambo yanasawazishika vizuri kabisa na maisha yanakwenda. Jambo la saba, ulaji wa vyakula vyenye folic acid kwa wingi. Vyakula vyenye folic acid kwa wingi ni pamoja na karoti, parachichi, ufuta, maharage, mapapai, bamia. Hivyo usipite kila siku, hakikisha unakula parachichi moja lililoisha. Mwanaume kila siku parachichi moja, hakikisha umelila, maana ndani yake zina folic acid nyingi. Na hii pia hata walau tafuna karoti basi moja. Ukiwa na mchanganyiko huu, tafiti zinasemekana ya kwamba zinaonyesha kuwa wanaume waliongeza ulaji wa vyakula vyenye folic acid na zinki waliongeza uwezo wa nguvu zao za kiume zaidi ya 74%. Jogoo aliwika kwa muda mrefu. Kula vyakula vya aina hii. Jambo la nane, kunywa maji mengi kabla ya tendo. Kabla ya tendo kunywa maji mengi ya kutosha. Hili ni suluhisho rahisi lisilohitaji gharama yoyote kwa wale wanaosumbuliwa na changamoto ya kuwa na kiwango kidogo cha mbegu za kiume. Kutokunywa maji ya kutosha kila siku kuna uhusiano wa moja kwa moja na kupungua kwa wingi wa mbegu za kiume, na hivyo kama utatekeleza njia zote zilizo hapo juu, hakika tutakuwa tumetibu tatizo la nguvu za kiume. Parachichi lina uwezo mkubwa wa kuzalisha kitu kinaitwa vitamin E ambayo inasaidia katika uzalishaji wa homoni za kiume. Tafiti zinaonyesha kuwa watu wanaotumia tunda hili kwa wingi huwa na msisimuko mkubwa wa kimapenzi. Jambo la 10, tikiti maji na mbegu zake. Matunda haya pia yana uwezo mkubwa wa uwezo wa nguvu za kiume. Tikiti maji linapaswa kuliwa na mbegu zake. Ndani yake lina homoni ambayo lina vichocheo ambavyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mwili hasa via vyako vinakuwa bora katika utendaji wake. Jambo la 11, hakikisha unapata matunda yanaitwa komamanga. Haya ni aina ya matunda ambayo ndani yake yana mbegu nyekundu. Komamanga linatajwa kuwa na virutubisho muhimu vya kusisimua misuli ya uume na kuamsha hisia na kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Na jambo la mwisho, hakikisha kwenye mlo wako unaweka kitu kinachoitwa pilipili. Pilipili zina uwezo mkubwa wa kumaliza changamoto ya upungufu. Unaweza kuchanganya katika chakula chako na ukala. Ina uwezo mkubwa wa kuongeza msukumo wa damu katika mishipa ya uume na kuamsha hisia za mapenzi. Jambo la 14, kuna nazi. Nayo ni moja kati ya mbadala baada ya kutumia kitu kinaitwa Viagra, lakini kuna nazi ni moja kati ya tunda ambalo ni bora kabisa ambalo lina uwezo wa kuamsha hamu na hamasa ya tendo kwa muda mrefu. Ufanyaji wa mazoezi mara kwa mara kwamba moyo unakuwa na uwezo wa kusafirisha damu kwa uzuri kabisa kufika katika eneo hilo. Hitimisho, ukiwa unasumbuliwa, namalizia hapa, ukiwa unasumbuliwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, unashauriwa kufanya mazoezi angalau dakika 30 kila siku. Kula vyakula asilia. Usipendelee kula vyakula vyenye mafuta mengi, sukari nyingi. Tibu magonjwa yanayoweka hatari kama kisukari, magonjwa ya moyo, punguza unene uliozidi, kitambi. Acha habari za kitambi hicho. Kitambi sio afya. Lala vizuri masaa 7 mpaka 9. Epuka uvutaji wa sigara na matumizi ya pombe. Kunywa maji ya kutosha. Pia unahitaji virutubisho lishe nilivyovitaja hapo juu vya mimea na matunda, na kutatua changamoto ambazo zinapelekea wewe kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Sikiliza, hakikisha tunazingatia hayo kunusuru ndoa zetu tuweze kuwa salama kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Tuliobarikiwa, punga mkono, punga mkono. Haleluya! Wangapi wamepona?
Wangapi tumepona jamani? Angalau tutaanzia hapo kwenda juu. Punga mkono. Tupunge mkono jamani. Yaani muunze, hawajapona hata kidogo. Jamani pungeni mkono kama mmenielewa. Tutaenda kufanyia zoezi hilo. Wewe si ufanya tu hata kama mwanaume hayupo. Fanya, mpe hivyo vitu wale, halafu utaona mambo yanavyoenda hapo yatatiki na jina la Bwana litatukuzwa. Baba, asante kwa somo lililopita. Tusaidie, maana ni changamoto kubwa katika jamii, inatupelekea shida na migogoro mikubwa katika familia. Mungu tusaidie, tuingize katika utendaji, tuepuke matatizo haya kwa jina la Yesu. Amina.
Nanga Net Event 2023.
Tulivyozunguka yatosha, geukeni.
Tulivyozunguka yatosha, geukeni.
Nanga Net Event 2023.
Naam, hilo lilikuwa ni SOMO LA AFYA likitukumbusha sisi wanaume lakini pia wanawake kufanya ulio wajibu wetu. Unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho umekipata katika hili somo la afya?
Jambo la msingi ambalo nimelipata, kumbe kuna vitu bwana ukivitumia hii changamoto inaisha kabisa. Nimejaribu kuwaza pilipili kichaa. Nikawaza tena ile pilipili ambayo sio kichaa inakuwaje, lakini kumbe ukiitumia inaleta mambo mazuri na inafanya mtu aweze kuepuka hii changamoto. Lakini pia nilichobarikiwa zaidi ni yale matunda ambayo mtu unaweza kuyatumia, matikiti maji.